Sakata la GIGY Money kugombana na Diamond pamoja na Bibi Zuchu linaendelea kutake headline kwenye vichwa mbalimbali vya habari, hususan kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo. Sasa kama ulikuwa ufahamu, tuliona namna ambavyo GIGY Money alienda kufunguliwa kesi na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku ikahitajika atoe faini ya shilingi milioni 100, lakini mwisho wa siku bwana GIGY Money akaomba msamaha na kusema kwamba yeye kiasi cha hela kama iko cha shilingi milioni 100 hana. Kwa hiyo ingewezekana kama Diamond atamfanyia ubinadamu basi amsamehe. Baada ya GIGY Money kuomba msamaha, watu wakaanza kumshambulia sana na kusema yeye GIGY Money always anajifanyaga ni mtu ambaye ana pesa nyingi, ana maisha mazuri, why anashindwa kulipa faini ya shilingi milioni 100? Sasa baada ya kuomba msamaha kwa Diamond, na Diamond pamoja na uongozi wake na management yake kukataa na kusema kwamba hawapo tayari kupokea msamaha wa GIGY Money. Wanachodai wao ni kwamba GIGY Money atoe faini ya shilingi milioni 100. GIGY Money ni kitu ambacho kikaa kimemuumiza sana. Sasa baada ya kauli ya kukataliwa ule msamaha, hatimaye Bibi Zuchu akaanza kumshambulia tena GIGY Money na kusema kwamba aachane na bwana wake, ama I mean aachane kumsumbua Diamond Platnumz. Kumbe inasemekana upande wa pili GIGY Money anamtafuta Diamond kumtumia message, anapiga sana simu, anamwomba msamaha. Kwa hiyo Zuchu ameziona hizo call pamoja na hizo message na amemwambia kwamba ikiwezekana akae mbali na mpenzi wake. Yeye anachotakiwa kufanya sasa hivi atoe hiyo shilingi milioni 100, na kama hatakuwa na iko kiasi cha pesa basi sheria itafuata mkondo wake na mambo mengine ya kisheria yatafuata. Kwa hiyo kwa sasa hivi Bibi Zuchu amempiga marufuku GIGY Money kumsumbua mpenzi wake Diamond. Sasa upande wa GIGY Money, yeye amekaa kimya, hajajibu chochote tangu Zuchu aingie Insta Live na kuanza kumchamba na kujibu kile ambacho amekifanya. GIGY Money amekaa kimya na watu wameshangaa sana kwa sababu GIGY Money sio mtu wa hivyo. GIGY Money ukijichanganya tu kwa 18 zake lazima na yeye hajibu mashambulizi. Lakini tunasema kwa kile ambacho amekifanya na kesi ambayo yuko nayo, basi inawezekana amepata funzo, anaogopa kuendelea kuwatukana. Lakini mpaka sasa hivi kesi ya GIGY Money na Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuchu inaendelea kuunguruma. GIGY Money anatakiwa alipe kiasi cha shilingi milioni 100. Wadau mbalimbali wamejitokeza kumwombea msamaha. Watu wamemfuata Diamond kwamba bwana, ikiwezekana msamehe na nini na nini, lakini management au uongozi wa Diamond Platnumz akiwepo Sallam SK pamoja na Babu Tale wamesema hawapo tayari kumsamehe GIGY Money na lazima sheria ifuate mkondo wake na iwe funzo kwa wasanii wengine ambao wana tabia chafu za kutukana wasanii wenzao. Mimi nikuombe tu subscribe, lakini kama bado huja like video hii, lakini usisahau kugusa alama ya kengele chini ya video hii.